Simuniache jameni. Nini? Mumebeba nini? Mumebeba nini? Kikombe ya nani? Kikombe gani? Munapewa na nani? Nani anawapea? Kikombe gani?
Masagara, Masagara bwana, kwani kumeendaje?
Bwana kusaka mbaya.
Aha.
Arsenal wamewin hivyo. Washabebwa tena jameni. Hata muhurumii wanyonge jameni. Mnataka West Ham waende relegation juu ya nini? Bao ilikuwa 1-1 vizuri. Lakini Fernandes pia jameni. West Ham, you had only one job. Hata tulisema hivi, hatutaki muwin, hata draw was just enough. Hii mambo ikuwe sawa. Sasa angalia tunaweka kichwa wapi sisi? Sisi kama adui mmetunyima furaha, mmetunyima raha. Tutaweka kichwa wapi? Arsenal wakibeba kikombe tutaweka kichwa wapi jameni? Ai! Hii shaka kama hivi jameni, hapana. Hapana, bana tutaki kitu kwa hivi. Eneo watu sasa najua tumeboeka. Hata mimi mwenyewe nimeboeka. Lakini kwa bio kuna link ya football. Finya hapo kwa bio link, enda kwa dot tatu, enda kwa WhatsApp, enda kwa open browser, tupatane WhatsApp. Follow your channel juu watu wanakula naona sahihi. Lakini Arsenal. Ai! Arsenal. Hey.
Ombea adui yako aendelee kukaza, ili unapobeba ligi wajione kwa macho, wajione kwa... Niliwaambia bwana, ni kidonjo Kanairo Nairobi na Jumbo Jet, yani Jambo Jet, lazima tu win bwana. Tumepiga one kudingli na kijana Trossard, yani Trossard umenibamba zaidi, furaha tele. Watu wangu Arsenal, calma calma tranquilo, ndio nimedonjo. Sherehe bado iko Paris. Sherehe bado iko Paris. Hii ni furaha mingi bwana, ligi imeenda bwana. Ligi imeenda bwana. Hii ni furaha bwana. Ni furaha bwana.
Hey, utaambia nini watu? Utaambia nini watu? Referee, you had one job. Referee, you had one job. VAR, you had one job. Lakini mimi nimejaribu kila kitu. Mimi naye nimejaribu kila kitu. Kitu itafanyika sasa, nimewacha, nimenawa. Nimenawa hivi. Kitu itafanyika ifanyike sasa, nimechoka. Nimejaribu everything. Referee, you had one job. Ule Hernandez, sijui Fernandez, you had one job. Pia kama ufanya mambo yake. Wetu watataka wafanye sasa. Kitu itafanyika ifanyike sasa. Lakini hapa kwa UEFA, Mungu Baba usikubali. Wachia ligi basi, hapa kwa UEFA usikubali. Hapa kwa UEFA kufa na mimi Mungu wangu jamani. Hii UEFA ndio mdomo yangu tu. Ndio mdomo yangu tu. Hiyo ligi wacha kitu inafanyika ifanyike sasa, nimechoka.
Hate watch unsuccessful. Hate watch unsuccessful. Bana ku hate watch Arsenal si rahisi. Bana ku hate watch Arsenal si ya kila mtu. Mumeona kijana sasa zile za hivi. Zile za hivi. Ni mbaya, ni mbaya kupigwa na Arsenal sasa hii. Maybe ngeta. Kupigwa na Arsenal maybe kiss. Timu ni kubwa bana, timu ni kubwa. Sasa hii sherehe ni mbwekse mbwekse, sherehe ni hapa na pale. Sasa we are the champions. We are the champions. Hakuna mtu tunabembeleza. No one. Hate watch successful.
Hey, yani Arsenal itachukua ligi hivi tu kimchezo tu hivi. Hey, nimekaza season mzima tangu ianze. Sasa natoa nakuja na marefu. Lakini pale imefika mimi sasa. Pale imefika. Siwezi waste energy yangu tena kukaza. Kitu itafanyika ifanyike. Kitu itafanyika ifanyike. Siwezi umiza sehemu zangu za siri kukaza tena. Yaani nimekaza left side, left side, center, upwards, downwards, sideways, lakini kitu haitaki kufanyika jameni. Hakuna kitu inataka kufanyika jameni. Hey, imekaa mbaya. Yaani sasa tutapitia wapi? Tutapumulia wapi jameni wakibeba hii ligi? Wakibeba hili tutapumulia wapi? Lakini pale imefika sasa, tunangojea miracle happen. Miracle happen juu saa hii. Hey, nisha quit. Hey, ni mbaya.
Bana, hizi ni gani nilikuwa na watch? Bana, saa hii mahali imefika sasa ni kama mimi nita give up sasa. Sasa sijui Arsenal ni VR wanalipa ama kikombe ndo yao. Juu hata mimi nimechanganyikiwa. Bana, sasa hii ni gani hizi? Yaani hii ndo ilikuwa hopes tu ya mwisho. Lakini Arsenal wamewin. Sasa hizi ni gani hizi? Bana, mimi hata nimechoka sasa. Nimechoka kukazia matimu zenye hazikaziki. Mpaka tuna support West Ham. Fernandes, you have only one job. Kufunga hiyo bao, lakini nini imehappen? Mimi hata nikapata chance kama hiyo, siwezi kosa. Sasa hizi ni gani? Odegaard nani amemuingiza Odegaard? Trossard na yeye si alikuwa anacheza wing. Na Panani alikuwa anafanya nini?
Yaani sasa hii kikombe Arsenal wameibeba kimungumungu. Yaani tunaungana matimu zote za dunia mzima tunaamua kukazia Arsenal. Lakini kama Mungu amesema hii kikombe ni yao, ni yao, hata tufanye nini? Sasa hizi ni gani hizi sasa? Bana, sasa tutasema aje? Bana, sasa hizi ni gani sasa?
Count, count.
Hey, 22 zote.
Hey, siko sawa.
22. Huwezi elewa, we pack hizo 22 zote bana. Huwezi elewa, pack tu. Eh? Sawa.
Raya ni mnoma bwana. Raya ni mnoma bwana. Raya ni mnoma bwana, ni mbaya bwana. Watu wangu Arsenal wanaona bwana David Raya ndio GOAT. Yaani David Raya tayari ameshapatiwa Golden Glove. Yaani yeye angojei season iishe. Yeye anapatiwa mapema. Hey, umeona hiyo save kweli? Umeona hiyo save kweli? Watu wangu Arsenal niliwaambia bwana, EPL imeenda. EPL ilienda bwana kitambo game week 1. Hao watu ukaza, wamekaza hadi 90, wakakaza wakakaza. Ati nini? Ati VAR imefanya nini? Ati robbery. Si basi mngeingia kwa VAR nyinyi. Mbona mko kwa VAR? Bwana Raya ni mnoma, ngoja nipigie Raya press up zingine. Bwana Raya ni mnoma bwana. Bwana Raya ni mnoma bwana. Bwana Raya ni mnoma bwana.
Yaani Man City tuko na Doku. Arsenal wako na Raya. Yaani Doku huku anaweka maduda, anatafuta mabao, anafunga venye anataka. Lakini Raya hapa kazi ya fungu. Ni kama kuna mwenye anapanga na kuna mwenye anapangua. Sasa hizi ni gani hizi? Mimi tena nauliza, huyu Raya kwani huyu Raya anakulanga nini? Ama ni bahati anakuanga nayo juu mahali tu mpira inaduda utampata Raya, hata ujuangi ametoka wapi. Yaani Raya amesema tu hii kikombe lazima ni pia Arsenal. Sasa hizi ni gani hizi? Yaani after all hiyo kazi yote tumefanya, kukaza tumekaza tuanze season. Kitu mimi mwenyewe natoka nayo ni pressure. Sasa hii pressure iko juu. Sasa hata nasikia sipumui. Sasa hizi ni gani hizi? Yaani kumbe after hiyo kukaza yote Arsenal mwisho ilikuwa niue. Juu saa hii hata saa hii nasikia saa hii hata sitaki kuishi saa hii. Sifikiri kuishi. Yaani nafikiria tu ni sasa hizi ni gani sasa? Yaani nasikia, yaani hata mpira sitamani mpira tena. Nasikia mpira imeisha ladha. Sasa hata sijui nifanye, sijui nianze kuwa mlevi ama nianze kuvuta sigara. Juu sasa saa hii nimechukia mpira kabisa. Sasa hizi ni gani hizi? Huu Raya Raya kila mahali Raya. Hata Arsenal wacheze vibaya aje wako na Raya.
Wangu omba Mungu sana. Mungu akukupea Fernandes, ikuitwa Bruno Fernandes. Huyo Fernandes wa West Ham, huyo Fernandes wa West Ham ni matako sana. Huyo ni bure sana. Sasa angalia, tutaweka kichwa wapi? Mambo ya kutatu, kutatu, kutatu. Jameni. Hey, angalia watu wangu. Angalia.
Tutaweka kichwa wapi jameni? Tutajificha wapi? Hey! Yaani Arsenal hata imeamua tena bebwa tu kabisa tu. Yaani ameamua bebwa tu apewe ligi jameni. Hey! Unaona hivi yani una imagine Arsenal wanakuwa wameshinda kikombe utaikaa na amani? Sasa imagine tu Arsenal wameshinda kikombe utaikaa na amani jameni? Kama wanatusumbuanga hivyo na hakuna kitu wanashindaga. Sasa hii uende washinde tutakaa na amani. Hey! Wewe sasa kama mnataka kuniua mniambie na nini Arsenal? Hey, hizi ni mambo gani West Ham? Just one job. Wewe hata draw tulikuwa tuchukue tu. Hey. Hey. Hey, wazee nauma. Hey. Hata siwezi amini sahi. Hata Arsenal sahi ati wao wameshinda ligi. Hey. Guys, mimi siamini bana. Hey. That there's hope. There's still hope. Wacha tungoje tu. Mchoka kukaza huwa aachi. Mchoka kukaza huwa aachi. Tunakaza mpaka mwisho. Tunakaza mpaka mwisho lakini we
Hey, ni mbaya jameni. Ni mbaya jameni. Arsenal are thieves. Arsenal ni wezi. Arsenal wanatuibia jameni. Hamuna huruma Arsenal jameni, mnaibia hivi. Hey, tutaweka wapi vichwa zetu jameni? Tutaweka wapi vichwa? Tutaweka wapi vichwa? Inakaa hii ligi ishaenda hivi.
Hey, sasa pale tunafika sisi ni miracle tu happen pekee. Miracle tu happen pekee. Juu tumejaribu kukaza. Tumejaribu kukaza. Sasa wanakuja na ref. Tunajaribu kukaza left side hadi tunakaza upwards, downwards, sideways, lakini inakaa tu mbaya. Hey! Yaani kukazia sana ni ngumu hivi, unataka kuniambia hii ligi imeenda hivi? Hii ligi imeenda hivi sasa tutapumua kweli? Tutapumua kweli? Lakini Arsenal ni wezi. Wametuibia hapo. Wametuibia hivyo, walikuja na ref. Walikuja na referee.
Lakini kusema ukweli, Martin Odegaard is the best captain in the whole world. Martin Odegaard is the best midfielder in the whole world. Anataka kumkombea hapa na Bruno Fernandes, unataka kumkombea na Cole Palmer, unataka kumkombea na kina Pedri, umechanganyikiwa wewe. Umeona assist amepigia Leandro Trossard. Umeona hiyo pass amepea Leandro Trossard. Bwana, naambia watu wangu sasa relax. Bwana, hii ligi ilishaenda kitambo. Anaitwa Martin Odegaard. Jamaa ali fake injury. Anakuja wakati ni crucial. Crucial timing ndio abebe Arsenal vikombe. Bwana, nataka niwaambie sasa mtulie. Hii ligi ni yetu bwana. Wewe kama uamini kama Martin Odegaard the best captain in the whole world and the best midfielder in the whole world. Ati Ozil captain magnifico, oh Ozil captain nani fantastic, vitu gani? Si abebe basi ligi tuone. Kama kufikia assist za Henry imemshinda, ataweza kubishana na Odegaard kubeba ligi? Ni mbaya.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada hatushuki ng'o, hatushuki ng'o. Asanteni sana bwana. Arsenal timu wake limejam ni kama ishuki, ni kama ndovu raundi. Amesema shuki, hata kukunywa maji hataki. Amesema kufia juu ya miti, akufia juu ya meza. Bwana madui waamini, yaani madui tumewaombea raundi raundi, madui wameombewa waendelee kukaza na wajione kwa macho. Na watu wa Manchester, watu wa Chelsea, kitu watabeba ni laana na aibu. Sisi tutabeba kikombe raundi bwana. Raundi kikombe ni Arsenal timu waka la. Angalia bwana timu, angalia bwana timu. Na ukiona timu nyingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Truth be told, I support Arsenal. Arsenal, oye! I have come to realize most men of God support Arsenal. Most Christians support Arsenal. You can't tell me you are Christian.
A few moments later.
We, amkeni bwana, amkeni! Wamefungwa tena bwana.
Huyo ref na VAR ni maumbwa sana. Au ni maumbwa sana. Si hii tulikuwa tushashinda, tulikuwa tushatoka draw, tulikuwa tushatoka 1-1. Sasa ni nini hiyo? Ni nini hiyo sasa? Sisi tulikuwa tushatoka 1-1. West Ham ni maumbwa. Hata waende huko relegation tuwaibishe huku London. Fadhali sisi Chelsea. Kwani mimi ndo nilikuwa nacheza huko London Stadium? Wewe usinikasirisha venye mimi nimekasirishwa na ref. Usijaribu kunikasirisha venye ref amenikasirisha. Mimi ndo nimefanya, mimi ndo nilikuwa nacheza huko. Eh? Mimi ndo Trossard. Mimi ndo Trossard, mimi ndo nimefunga hiyo bao. Eh? Hebu mtu akazia Arsenal kivyake, eh? Arsenal ikibeba ligi itabeba. Eh? Kama imeandikwa Arsenal inabeba ligi itabeba. Acheni kusema ati juu nimepost, ati mimi ndo nimeleta shida. Nimeleta shida, mimi ndo nilikuwa nacheza. Kunyamaza na kuongea ni the same thing. Kama mtu alikuwa afunge bao, alikuwa afunge bao. Wewe, acha tu deal na VAR kwanza. Enyewe maadui tunachanganyikiwa kila kona. Kumbe mimi nilisikia bao nikakimbilia jezi ya Aston Villa. Eh? Badala nivae jezi ya West Ham. Oh. Enyewe maadui wa Arsenal tunateseka, tunachanganyikiwa kila kona. Hivi ndo maadui husikia. Yaani badala ningevaa jezi ya West Ham, nilidhani nimechukua ya West Ham. Ona zinafanananga guys. Hii ni Aston Villa. Hii ni Aston Villa. Aston Villa inakaa hivi. Ala, Aston Villa inakaa hivyo. Alafu hii ndo West Ham sasa.
Na zote ni Betway, si ndio? Zote ni Betway. Hii ni Betway au hii ni Betano? Hii ni Betway. Ai. Mambo ya kukazia Arsenal hapana, acha wabebe guys. Nimeachana nayo. Hizi jezi zinafanana, zimenichanganya. Lakini usijali, bora niko na zote. Uko nazo.
Geukia mwenzako hapo nyumbani, kama uko kwenye gari, kama uko katika mtaa wako msikilizaji, geukia mwenzako mwambie ile timu ni mbaya. Ile timu inapiga kupiga msikilizaji, na hatupigi tu.
Nimeamka nikakumbuka jana karibu nikufe na pressure. Yaani equalizer ya West Ham karibu iniue. Alafu kugoja decision ya VAR. Hizo minutes, that was the worst minute. Sijaisikia pressure hivyo. Hata sijui nilikuwa dunia gani. Nilikuwa tu hivi naambia Mungu jamani. Unaona maadui venye wanarukaruka hapa. Usikubali, usikubali manze. Na actually guys, jana nimeona Mungu. Juu mimi sijawahi omba kwa game. Sijawahi kuwa confused venye nilikuwa hizo minutes. Ai, that was the worst minute. Nyinyi mlikuwa mnasikia aje? Ama mimi peke yangu nilikuwa na mambo zangu? Ai. Hey, maadui wangetu.
I love you today. I will love you tomorrow. Even in death, I will still love you. Nataka ujue mapenzi yangu ilikuwaga kamini nikiwa uhai na hata nikiwa kwa walio.
Mikel Arteta apimwe. Bwana Mikel Arteta, manager wa Arsenal, bosi mwenyewe. Bwana achunguzwe na apimwe jamani, hapana bwana. Yaani Arteta tangu asema ako on fire, siku hizi amekuwa very tactical manager. Yaani siku hizi anatumia akili. Aliweka Zubimendi for 40 minutes, akaona haiwork, akamchuja because Zubimendi ni CDM, mtu wa kudefend. Akaweka Rice right back, akaona haiwork, ikabidi achuje Calafiori, Skinny arudi left back, Rice arudi shimo. Eh? Angalia siku hizi Odegaard na Havertz kutokea injury, hawaanzi first 11. Yaani amekuwa mjanja. Inabidi anzishe Eze ndio Odegaard akuja malizie na akuja na hiyo firepower. Angalia game ya jana. Eze game ilimkataa. So next game na expect Odegaard aanze. Odegaard aanze, Eze akuja malizie vitu second half. Eh? Bwana Arteta sasa anabeba EPL, anabeba Champions League, anabeba Community Shield next season, anabeba Super Cup, anabeba Continental. Yeah, imagine anabeba more than quadruple. Hiyo maana kama si mkali ni nani? Kama si mkali ni nani? Yaani watu wangu chezeni na hela, link hapo kwa bio. Game yote ya Arsenal imebaki, weka kichwa. Kichwa kama unataka pesa mrefu, wekea Arsenal kichwa, game yote imebaki hapo. Link kwa bio hapo. Hela siku zote. Ni mbaya.
Hey, hawajui tulianzia wapi? Hawajui. Hey! Yaani nataka kukaa mbaya hivi jameni. Sasa tutapita wapi jameni? Tutapita wapi hii barabara yote hivi? Tunapita wapi sasa? Sasa tutafanya nini jameni? Tutafanya nini jameni? Arsenal fans watatuhurumia kweli? Watatuhurumia kweli? Kwani tulikosea wapi jameni? Tulikosea wapi jameni? Arsenal has done it again. Arsenal has done it again. Hii timu unaikazia kila pahali. Kila hata unakazia kila sehemu ya mwili. Nimekuja nikikaza jameni, hadi mkundu imekuwa red. Hadi mkundu imekuwa red jameni. Sasa nitaambia nini watu? Nitaenda wapi? Nitapita wapi sasa? Hey, ni mbaya. Yaani kukazia Arsenal ni ngumu hivi. Lakini anyway, sasa pale imefika. Tunangojea miracle happen. Tunangojea miracle happen. Juu sasa kazi Arsenal mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Wanakuja hadi na referee. Arsenal wanakuja na referee wanatunyang'anya bao yetu. Hey! Wanatumia Arsenal wanatumia madawa ni mbaya. Hey.
Nasikia mnasema ati Arsenal imebebwa na VAR.
Nasikia mnasema hapo ati Arsenal imesaidiwa bwana, ati after 22 years of wait Arsenal umepewa kikombe na VAR. Ni nani alisema goalkeeper ashikwe kwa 8 yard? Ni nani alisema goalkeeper anafaa kunyongwa? Ni nani alisema goalkeeper akiwa ameshika mpira anafaa kushikwa? Bwana, goalkeeper ni mayai. Bwana, nyinyi wote mlicheza mpira hapa kuanzia mkiwa kindergarten mpaka wengine hata bado mnacheza mpira saa hizi. Goalkeeper hafai kuguzwa. Goalkeeper kushikwa ni haramu. Hiyo ni haramu. Ati kwa nini zile za Arsenal wako na wanapimanga? Wewe bwana, hapa sasa ni crucial time of the season. Hapa sasa hatufai kuachilia kikombe tu Man City bebe. Na kama Man City bebe, kama Arsenal bebe kikombe, basi Man U ama Chelsea bebe kikombe. Kama sasa Arsenal beba, Man U ama Chelsea ama Liverpool wabebe kikombe kama si hey.
West Ham United. Mpaka mkajiita United kama Manchester United. Tukasema ni sawa. Hii game tuko na Fernandes. Kumbe Fernandes ni Bruno peke yake jameni. Ai, hizo ni chances gani jameni? Tutaweka kichwa wapi hii weekend? Hii wiki yote mzima tutaweka kichwa, lakini kama hivi ndio wanacheza. PSG. PSG. Kama hivi ndio wanakaziwa na timu ya relegation. Timu ya relegation. Hawa watamalizwa. Hawa watamalizwa. Hatuogopi kusema. Arsenal wamekaza hii game. Timu iko namba 18. 18 huko. Anyway, timu imeita lakini sawa. Kama kawaida guys, kuna link ya bio. Haenda kufanya hiyo bio, finya hiyo link tupatane WhatsApp maze. Follow your channel, follow your football channel jamani, ni mbaya. Lakini Arsenal. Hey.
Muridhani Bien ako jaba akiwaambia mtatii. Muridhani ako jaba, game ni ngapi zimebaki? Ngapi? Wale wa kukaza zimebaki ngapi? Tuingie Burnley, tuingie Crystal Palace, alafu muone tukibeba kikombe. Watati final, watatu pen. Ni hivyo kikombe ya EPL tushabeba, mpende msipende, tushabeba.
Better than the rest. Better than the rest.